Money is dirty. Pesa ni chafu. Can we all agree that money is dirty? Pesa huwaga chafu sana. Kwanza noti za thao na za 50. Those wenye wamefanya kazi ya biashara biashara, they can tell you this. Noti za thao na 50 sijui kwa nini zinakuwaga chafu sana. I don't know if ndio kama zile notes zi circulate sana kwa economy. I realized this, eh? The first time niliona zinakuwaga chafu pesa yenyewe, pesa cash, eh? Niliguza 50 shillings, sijui kwenye ilikuwa imetoka, zilikuwa kadhaa. Kujishika macho huku, nikaanza kujikuna. Another time kujiguza, kushika hiyo pesa hivi, venye unajishikanga tu hivi, kila place yenye nilijishika nilianza kujikuna, nikaanza kutoda, sijui kutoda inaitwa aje na Kiswahili. Then there is this time, watu wakaeka do mob. Wenye wamefanya kazi ya M-Pesa they know, watu wakieka do sana, wakieka do, you remain with a lot of hard cash, eh? Pesa mingi na ni cash, eh? But now hapa penye unatoa mtu huogopa. Watu wenye wamefanya kazi ya M-Pesa wanajua, wana relate kenye nasema. So do ikiwa cash mob unaogopa. So what happened? Juu ya hiyo uoga staki wenye wananiona nikitoa hapa, nishaibiwa by the way. So that is why I was very careful, eh? Badala ya kuiweka hapa penye unaweka penye watu wanaona unachomoa, nikaeka katikati ya socks na mguu. Kikuyu tunaitaga muthirimo, sijui venye inaitwa na Kiswahili, sijui kama ni muthirich. Kuweka katikati ya socks na mguu ikakaa kama 3 hours. Then after kitu 3 hours hivi, customer akakuja. Akatoa all the other money, so nainama huko chini nikatoa katikati ya socks. Ndio nionyeshe unajaribu. I think I was naive, unajaribu tu kuconfuse customer ajue pesa yote uwekangi hapa. So kutoa kwa socks, after 2 days nilikuwa na kidonda hapo penye pesa ilikuwa imelalia kwa mguu. And had to kumaliza it na antibiotics. Now sasa ile kitu ilikuwa inanishtua na hiyo pesa ni moja. Women, wanawake. Kuna mtu alikuwa anatoa hiyo pesa anaweka hapa katikati ya boobs, hapa kwa boobs. I don't know where they put it, but hapa kwa boobs. Na unaona ya kabisa ameweka hapo ndani. So I wonder kama ni mimi mwenyewe nilipata hiyo kidonda ya kuweka pesa kwa mguu, what happens to them wenye wameiweka hapa kwa matiti? Hai. Anyone who has a similar case ya kudeal na pesa chafu. And the problem was nilikuja kurealize ya hapo kulikuwa na shida juu ya kitu moja. Kuna pesa ungeshika hivi uone hii huyu jamaa ameokota hii do, hata haijakauka, sometimes hata inanuka shonde, labda ameokota kwa siwe. Ingine unasikia umse hii do inanuka bangi, ingine inanuka tobacco, ingine inanuka beer. Mpaka unajiuliza, ai, hii pesa tu ndio mama anachukua anaweka huku katikati walai. Ha.